Leo ya kwamba you are a co-worker with God. Wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. You are a co-worker together with God. Wakati mwingine watu wamefikiria tu pastor ndio mfanyikazi, wamefikiria labda wazee wa kanisa ndio wafanyikazi, lakini Biblia inanionyesha ya kwamba kila Mkristo ni mtendakazi pamoja na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo unatakana ujielewe ili popote ulipo uendelee kufanya kazi na Mungu na ili makusudi ya Mungu yaendelee kufanyika katika dunia hii. Praise the name of the living God. Wakati haufanyi kazi pamoja na Mungu, unakuwa pia kikwazo ya makusudi ya Mungu kuendelea. Amen. Praise the name of the living God. Unajua Biblia inakemea Mafarisayo. Inasema Mafarisayo walikuwa watu wanaosimama kwenye mlango, hawaingii na hawatoki, na wanawazuia wanaotaka kuingia, kumaanisha hawakufanya kazi pamoja na Mungu. Amen. Walikuwa kikwazo, walikuwa kizuizi katika kazi ya Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu mwambie usiwe kizuizi katika kazi ya Bwana. Kuna watu wengi wamezuia watu kuja kanisani, na mtu anasema kama kanisa ni hiyo, afadhali nikae, afadhali nisiende, maana umekuwa kikwazo, haufanyi kazi pamoja na Bwana. Haleluya! Unaongelesha vibaya mtu, unafanyia mtu mambo mabaya. Praise the name of the living God. Na wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tujielewe, kutenda kazi pamoja na Mungu ni shughuli ya Wakristo wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni shughuli ya Wakristo wote. Tunahitaji kujielewa, we are co-workers with God. Wakati uko kwa biashara yako, you are a co-worker with God. Wakati uko kwa kijiji, you are a co-worker with God. Haleluya. Wakati umesafiri kama ndugu wetu umeenda Uganda, you remain a co-worker with God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mahali ulipo lazima usimamie kazi ya Bwana ifanyike. Amen. Na kazi kubwa ambayo Mungu anafanya ni ya kuokoa na kubadilisha maisha ya watu. Haleluya. Praise the name of the living God. Na ndiye amekuita wewe uwe msaidizi na yeye katika kazi hiyo ya kuokoa na kubadilisha maisha ya watu. Amen. Salamia jirani umwambie, my fellow co-worker with God. Let us work with God well. Amen. Salamia tena, mwambie, my fellow co-worker with God. Let us work with God well. Tufanye na Mungu kazi vizuri. Amen. Haleluya. Tufanye na Mungu kazi vizuri. Ikiwa kila Mkristo angejua na afanye na Mungu kazi vizuri, Yesu angekuwa amerudi. Haleluya. Yesu angekuwa amerudi. Amen. Maana tungeguza maisha ya watu kila mahali tulipo. Amen. Tungeangazia watu kila mahali tulipo, maana tunajua we are co-workers with God. Amen. Praise the name of the living God. Shida ni kwamba Wakristo wengine Jumapili tu ndio wanaonekana na wanajulikana ni watu wa Mungu, lakini Monday to Saturday ni watu wengine. Haleluya. Hebu uliza jirani, Jumatano ulikuwa unafanana aje na Alhamisi? Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaambia kanisa hivi, ningependa tusome katika Wakorintho. Ujumbe wangu ni kwamba you are a co-worker with God. You are a co-worker with God. Wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu. Wakati unaongea ujue Mungu, wewe unafanya kazi na Mungu. Kwa hivyo lazima uongee kwa njia ambayo inaendelesha kazi ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unahudumia wateja kwa biashara yako, lazima uwahudumie kwa njia ambayo unaendelesha kazi ya Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Unapoishi na majirani, lazima ukae kwa njia ambaye pia utaendelesha kazi ya Bwana mahali pale. Haleluya. Maana nimesema kazi yake ni kuokoa na kubadilisha maisha ya watu. Praise the name of the living God. Na Mungu mwenyewe hawezi shuka, ametuita na ametuequip ili tuwe watendakazi pamoja na yeye. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wote, wakati mwingine nikiita mkutano wa watendakazi, ikiwezekana inatakana kila Mkristo abaki, maana sisi wote ni watendakazi pamoja na Bwana. Haleluya. Sio tu wale wako na titles, Ati praise and worship, choir, cell group leaders, elder. Hawa ndio wako na hizo specific offices. But each one of us is a co-worker. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. 1 Corinthians chapter 3 verse 9. Hapo ndio key verse ya ujumbe wangu leo ambao Bwana alitia moyoni mwangu. Tusome. Ai, tusome vizuri. For we are God's fellow workers. Kumaanisha God is a worker and he has brought you to work together with him. Amen. God works. Na Yesu alisema maneno haya katika kitabu cha Yohana 5. Maybe tunaweza angalia Yohana 5. Yohana 5 mstari wa 17. God is a worker and he is working every day, touching lives of people, saving, intervening in the needs of people. Tusome hapo inasema nini? Ai, tusome. Jesus said to them, my Father is always at his work to this very day, and I too am working. Amen. Yesu alielewa ya kwamba baba yake ni mfanyikazi na yeye pia amekuja afanye kazi pamoja na yeye. Hallelujah. Praise the name of the living God. God is working katika ulimwengu huu, anafanya kazi, lakini pia amekuita wewe ufanye kazi pamoja na yeye. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na unahitaji kuwa kama Yesu, uelewe ya kwamba Baba anafanya kazi, anafanya kazi ya kukutana na mahitaji ya watu, anafanya kazi ya kutia watu moyo, anafanya kazi ya kuponya walio wagonjwa, anafanya kazi ya kuangazia walio gizani nuru, na mimi lazima nishirikiane na yeye. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nisiwe kwazo, natakana nishirikiane na huyu Mungu katika kazi anayofanya. Amen. Na Yesu akaambia wale Mafarisayo, maana aliponya mtu siku ya Sabato, wakamkemea, wakamwambia umevunja sheria, umeiharibu Sabato. Akawaambia, listen to me, my Father is always working, even today he is working. Amen. Praise the name of the living God. Hajaacha kufanya kazi, na kwa sababu Baba anafanya kazi, hata leo mimi nafanya kazi kama vile Baba anafanya. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Unatakana uguze maisha ya watu. Unatakana uwe nuru kwa maisha ya watu. Unatakana uwe baraka kwa maisha ya watu. Haleluya. Unatakana uwe ulete utofauti katika area ambayo unaishi, maana wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Turudi mahali tulikuwa. Wakorintho hiyo. You are a co-worker together with God. 1 Corinthians chapter 5. Tuweke kwa Kiswahili. Maybe tusome pia kwa Kiswahili itakuwa vizuri. Mungu anatuhitaji kazini, tufanye kazi pamoja na yeye, na popote tulipo kuna kazi ya Mungu inatakana iwe inafanyika. Amen. Wherever you are, kuna kazi Bwana anatakana iwe inaendelea kufanyika. Tusome kwa Kiswahili inasema nini? Tusome wote. Maana sisi ni ndugu wafanyikazi pamoja na Mungu. Wafanyikazi. Amen. Praise the name of the living God. Pamoja na Mungu, na nyinyi ni shamba lake na nyinyi ni jengo lake. Haleluya. Mungu anafanya kazi katikati ya watu, na ndio Paulo anaambia kanisa, nyinyi ni shamba na nyinyi ni jengo, na sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Amen. Tunafanya kazi ya kucultivate na kubuild.
Iliyofaa. Haleluya. Praise the name of the living God. Tunahitaji kumsaidia Mungu katika kazi yake. Tunapokutana na vijana walioingiliwa na madawa ya kulevya, lazima tujue sisi ni wafanyikazi pamoja na Bwana. Amen. Tuwasaidie kung'oa hiyo madawa ya kulevya na hiyo mambo isiyofaa katika maisha yao, ili wawe shamba nzuri inayozaa matunda inayomtukuza Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Unapokutana na watu ambao wanaenda kwa wachawi na waganga, lazima ujue wewe ni mfanyikazi pamoja na Bwana. Amen. Lazima ufanye kazi ya kulima, ung'oe hiyo mambo ndani ya maisha yao na uwapande mambo ya kutegemea Mungu ndani ya maisha yao. Amen. Praise the name of the living God. Paulo anasema sisi ni wafanyikazi pamoja na Bwana. Tingiza mtu mwambie sisi ni wafanyikazi pamoja na Bwana. Na umwambie kazi yetu ni ya kulima na kujenga mambo ya Mungu. Ambia jirani hivyo, mwambie kazi yetu ni ya kulima na kujenga mambo ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyinyi ni shamba na sisi tunafanya kazi ya kulima, tunakuja tunawaombea, tunakuja tunawatia moyo, tunakuja tunawatembelea. Hiyo ni kazi tunafanya. Haleluya. Na ndio Yesu anasema nilikuwa mgonjwa na hamkuja kunitembelea, nilikuwa gerezani na hamkuja kuniona. Maana sisi ni wafanyikazi pamoja na Bwana. Amen. Hawezi enda gerezani peke yake, anakuhitaji wewe. Haleluya. Hawezi enda hospitali peke yake, anakuhitaji wewe. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wameachia watu fulani kazi, lakini nataka uelewe, popote ulipo, Mungu anakuangalia kama mfanyikazi. Ukiwa kwa duka yako, Mungu anakuangalia kama mfanyikazi pamoja na yeye. Ukiwa kwa biashara zako, Bwana anakuangalia kama mfanyikazi. Na kuna watu watakuja kwa njia ya maisha yako, na Mungu anataka ufanye kazi pamoja na yeye. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shida ya watu wengi wanajikuta wakati mwingine wanafanya kazi pamoja na adui badala ya kufanya pamoja na Mungu. Kama Sanbalati na Tobia. Sanbalati na Tobia walikosa kufanya kazi pamoja na Bwana na wakawa wanapingana na kazi. Haleluya. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sio mapenzi ya Bwana tuishi watu wa kuhukumu, watu wa kulaumu, watu wa kuona watu wengine ni kama hawawezi kuangaziwa na nuru ya wokovu. Sisi ni watendakazi pamoja na Bwana. Praise the name of the living God. Geukia mtu tena umwambie wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Mwambie huyo mwingine tena, mwambie hata wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Geukia huyo wa nyuma mwambie onawe wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Haleluya. Hey, haleluya. Unapokuwa kwa biashara unafanya vitu ambavyo havifai, unaharibu kazi hata ya Mungu. Ikiwa utauzia watu vitu mbaya, hata kazi ya Mungu unaharibu. Na wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Haleluya. Ng'ombe imekuwa mgonjwa, unachinjia watu, unauzia watu. Wewe unaharibu kazi ya Bwana, maana utatoa hesabu, maana wewe ni mfanyikazi pamoja na Mungu. Pastor unatuingilia. Sisi ni wafanyikazi pamoja na Mungu. Sasa vitu ikiexpire unachoma. Na unaambia Mungu nibariki tu. Maana mimi ni mfanyikazi pamoja na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana hiyo kitu unapofanya unainterfere na kazi ya Mungu. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Unapotukanana na majirani, unapotukanana na unaharibu kazi ya Mungu. Haleluya. Na Mungu hajakuita, amekuita uwe mfanyikazi pamoja na yeye. Amen. Angalia jirani muulize, wewe unaharibu Mungu ama unasaidia kazi ya Mungu? Ama ni kuharibu. Haleluya. Praise. Unajua watu wanajua tu kazi ya Mungu ni kukuja kuimba hapa, ni kukua asha, ni chochote tunafanya, we are workers together with God. Haleluya. Huyu ni mwalimu hapo shule, ile mambo yote alifundisha watoto, kama kuna kitu alipata mbaya ikaharibu wao, atatoa hesabu. Haleluya. Maana he is a worker together with God. Ukiwa kwa bank, you are a worker together with God. Amen. Praise the name of the living God. Juzi nimeona mzee mkubwa wa Equity amesema kuna watu wamekuwa wakiibia customers na wanaitwa, na wengine utagundua ni Wakristo.
Workers together with God. Mwangalie jirani, muulize hiyo inaingia. Angalia jirani, ukiona unafunga macho ujue. Bwana asifiwe. Unajua watu wanajua tu kazi ya Bwana ni ya madhabahu. We are workers wherever we are together with the Lord. Na chochote tunafanya ina promote kazi ya Mungu ama inazuia kazi ya Mungu. Haleluya. Na siku ya masiku Bwana atakufuata wewe. Maana especially wenye tumeokoka na wenye tunasema tumeitanishwa na Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Sisi tu watenda kazi pamoja na Bwana. Amen. Okay, ningependa uandike hii kama ungeweza kuandika. Sijui kama yenye waliandika asubuhi iko, lakini unaweza andika hivi. To co-work with God is to partner and collaborate with God in his divine purpose and plan. To co-work with God is to partner and collaborate with God in his divine purpose or plan. Kufanya kazi pamoja na Mungu ni kushirikiana na kushikamana na Mungu katika makusudi yake ya kiungu na mipango. Haleluya. Yeah. Wakati tunasema we are working with God, tunashirikiana na yeye na kushikamana na yeye katika divine purpose na plani yake aliyoweka. Amen. Na ile divine purpose na plani ya Mungu ni kuwaleta watu kwake. Haleluya. Ni kuwarejesha wanadamu kwake kwa njia ya kuwabadilisha, kwa njia ya kuwaokoa. Na kwa hivyo sisi ni vyombo na watendakazi pamoja na yeye. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. That's why maneno ya mdomo yako unatakana kuangalia, tabia zako unatakana kuangalia, mienendo yako unatakana kuangalia, maana you are a co-worker with God. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You are a co-worker with God. Hebu tusome neno la Bwana katika kitabu cha Waefeso 2:10. Waefeso 2:10. Nataka nikuhimize mpendwa, lengo langu leo ni kukuchochea ya kwamba popote ulipo ujue Bwana anakutazamia, Bwana anakuangalia, maana you are a co-worker with him. Haleluya. Ukifanya kazi ya Bwana iaibike, jina la Bwana liaibike, unafanya makosa, maana wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana. Sio Pastor Maina peke yake, sio elders na viongozi wale wako tu pale peke yake. Each one of us is a co-worker with God. Praise the name of the living God. Waefeso 2:10 inasemaje? Tusome. Tusome kwa screen. For we are God's workmanship created. Yeah. Umeamuaje? Hiyo Kiswahili sitaki. Hiyo Kiswahili. Na Kiswahili inasemanga kwa maana tu kazi ya mikono yake tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tuzitende kazi njema ambazo Mungu alitukusudia tangia awali. Hiyo ndio Kiswahili tamu nzuri. Hii ingine. Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, tusome kwa Kiingereza. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do what? Good works. Hallelujah. Yeah, tumeumbwa katika Kristo Yesu. Inaongea kuhusu new creature. Inaongea kuhusu watu walioamini. Inaongea kuhusu watu waliookoka. Na inasema hawa wameumbwa katika Kristo Yesu ili wazitende kazi njema. Amen. Praise the name of the living God. Maana wao ni watenda kazi pamoja na Mungu. Hallelujah. Hallelujah. To do good works which God prepared in advance for us to do. Hallelujah. Hiyo ndio mapenzi ya Bwana, ya kwamba tutende kazi na yeye, tufanye kazi njema. Tukiona mgonjwa tumsaidie, tukiona mtu aliyepungukiwa tumsaidie, tukiona mtu aliye katika hali fulani tumuombee. Haleluya. Tufanye kazi pamoja na Bwana. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. We are co-workers with God. Na kama kila Mkristo.
Yesu asifiwe. Nilikutana na mtu mwingine nikamwambia, unajua mtu fulani ni pastor. Akaniambia huyo kama ni pastor kweli. Haleluya. Huyo kama kweli ni pastor, sisi wote tutaenda mbinguni. Ukisikia mtu anasema hivyo, ni mtu ambaye hafanyi kazi pamoja na Bwana. That man is doing his own things. Contrary. Praise the name of the living God. Na hata ukisikia mtu anasema wewe kama utaenda mbinguni na mimi nitaenda na hajaokoka, omenye uko laini mbaya. Uliza jirani kama amewahi ambiwa hivyo. Ongea na jirani kwanza, kuna mtu amewahi kuambia ati ukienda mbinguni hataenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana haufanyi kazi pamoja na Bwana. You are doing contrary. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sisi ni watendakazi na maandiko yanasema tumeumbwa katika Kristo Yesu. Ile maumbile ya kale imeondolewa, tumepewa maumbile mapya. Hallelujah. So that we may work together with God in doing good works. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ningependa uandike hivi. As a co-worker, we cultivate and build the things of God with him. As co-workers, we cultivate and build the things of God together with him. Kama watendakazi, tunalimia na kujenga mambo ya Mungu pamoja na yeye. Amen. Yale mambo Mungu anataka, yale Mungu mambo anatafuta, tunailimia, tunaipalilia, tunajenga pamoja na yeye. Amen. Kama Mungu anataka amani, tunapalilia hiyo, tunajenga hiyo. Haleluya. Kama Mungu anataka ushirika mwema, tunajenga hiyo, tunapalilia, maana sisi ni watendakazi pamoja na Bwana. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema as co-workers, we cultivate and build the things of God. Na ndio Paulo anasema ya kwamba mimi nimejenga na wengine wanajaribu kubomoa. Amen. Bwana asifiwe. Yeah. Lazima tupalilie. Saa ingine unaona kuna watu wanaleta migawanyiko hata ndani ya kanisa. Wakati Bwana anataka kanisa liwe na umoja, liwe na kushikana, liwe na kupendana, unakuta kuna mwingine analeta hatred, anapanda fitina, anapanda chuki, anapanda uadui. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haupalilii na haujengi kazi ya Bwana. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Biblia inasema katika Methali, alaaniwe apandaye mbegu ya chuki kati ya ndugu. Alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi yetu ni ya kupalilia na kutengeneza yale mambo ambayo Mungu anahitaji. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine pia nilitaka uelewe ni kwamba our purpose as co-workers in whatever capacity. Andika, our purpose as co-workers in whatever capacity is to fulfill the will of God, or should be to fulfill the will of God. Our purpose as co-workers in whatever capacity is should be to fulfill the will of God. Kusudi letu kama watendakazi pamoja na Mungu kwa kiwango chochote inatakana kuwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Amen. Kwa hali yoyote, kwa mazingira yoyote, wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana. Haleluya. Ukikuta watu wawili wamekosana, make sure the will of God prevail. Haleluya. Praise the name of the living God. Ukikuta mtu wako katika hali ambayo haifai, make sure the will of God ina prevail, not your selfishness. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Maana sometimes tunakuwa na ubinafsi na tunakosa kuruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike mahali Mungu ametuweka. Haleluya. Hebu turudi pale katika Wakorintho wa kwanza hiyo 3 mstari wa 8. Tusome kwa Kiingereza pale kwa screen. Tusome. The man who plants and the man who waters According to his own labor. Praise the name of the living God. Kuna watu wanapanda, kuna watu wanamwagia maji, lakini mwandishi anasema kusudi lao ni moja, to fulfill the will of God. Amen. Sisi wote hatuwezi panda, lakini kila mtu ana sehemu. Kuna jambo Bwana anataka ufanye. Kuna mambo Mungu anakuangalia nayo katika maisha yako. Haleluya. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema watapata thawabu kulingana na kazi yao. Amen. Watapata thawabu. Ambia jirani, ukifanya kazi na Bwana kuna thawabu. Ndio mwambie ukifanya kazi pamoja na Bwana kuna thawabu. Hakuna hasara. Kuna thawabu inakungoja unapofanya kazi pamoja na Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusome neno lingine katika kitabu cha Marko 3 mstari wa 13 na 14. Kusudi lao ni moja. Wapendwa, popote tulipo tunatakana ku make sure kusudi letu kama wafanyikazi pamoja na Mungu ni ku make sure mapenzi ya Mungu inafanyika. Haleluya. Usikuwe kwazo kwa kazi ya Mungu ya kuokoa na ya kubadilisha maisha ya watu. Amen. Bali uwe mtendakazi pamoja na Bwana ku make sure maisha ya watu inabadilika kwa njia moja ama nyingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hata jengo kama hili tunalijenga hapa kwa sababu ya kazi ya Bwana. Tunataka kuona mioyo mingi ikija hapa. Tunataka kuona watu wengi wakikuja kumtukuza Bwana. Amen. Tunataka kuona maisha ya watu ikibadilika. Tunafungua kanisa kule Baraka Branch kwa sababu ya kazi ya Bwana. Amen. Ya kuokoa na kubadilisha. Haleluya. Praise the name of the living God. Na lazima sote tushikamane kwa sababu ya kuona mapenzi ya Bwana inafanyika kama watendakazi pamoja na yeye. Haleluya. Tusome hiyo, inasema nini? Ai, tusome hiyo. Jesus went up to the mountain. Ai, si tusome wapendwa. Turudie tena, one to go. Up on a mountain side and he called to him those he wanted and they came to him. Wewe ni uliitwa na mimi nikaitwa na tukakuja kwake. Amen. Verse 14 inasema nini? He appointed 12, designating them apostles, that they might be with him, that he might send them out to preach. Alafu hiyo ingine, and to have authority to drive out demons. Hallelujah. Yesu aliita watu wawe na yeye na wafanye kazi pamoja. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni mtendakazi pamoja na nani? Na Mungu. That's why kuna mambo utaacha kufanya, utakosa kwa sababu you are a worker with God. Popote ulipo. Bwana asifiwe. Usiwe kwazo kwa kusudi ambalo Bwana analo la kuokoa na kubadilisha maisha ya watu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kuna points kadhaa hapa nilitaka uandike. Why do you need to be a co-worker with God intentionally? Why do you need to be a co-worker with God intentionally? Kwa nini unahitaji kuwa mtendakazi na Mungu aliyekusudia? Si wa kubahatisha, eh? Si wa msisimuko, ni mtendakazi aliyekusudia na amejua mimi ni mtendakazi na Mungu. Kuna mambo sitafanyia watu, kuna mambo sitafanya because I am a co-worker with God. Umekusudia na umejua mimi ni mtendakazi pamoja na Mungu. Haleluya. Kuna mambo unahitaji kujua itakusaidia ili uwe intentionally. Number one, because of his mercy upon your life. Kwa nini unahitaji kuwa mtendakazi ambaye amekusudia? Number one, kwa sababu ya huruma za Mungu juu ya maisha yako. Ni huruma tu za Mungu zimekufanya leo uwe jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Anna ametukumbusha ni katika kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 22 nasema ni kwa huruma za Mungu hatuangamii. Amen. Maana rehema zake ni mpya kila siku. Praise the name of the living God. Kwa sababu ya kuhurumiwa na Mungu na ukasamehewa dhambi na ukafanyika mtu katika nyumba ya Mungu, lazima ukubali.
Amen. Maana nimehurumiwa, si kwa sababu nilifaa sana. Praise the name of the living God. Ambia jirani, kwa sababu ya huruma za Mungu unahitaji kuwa mtendakazi mzuri. Haleluya. Paulo anasema nimehurumiwa, na kwa sababu hiyo mimi ni mjumbe wa Injili. Amen. Namba 1 nimesema ni kwa sababu ya huruma za Mungu. Andika 2 Corinthians 4:1, hatutasoma, muda unatukimbisha. 2 Corinthians 4:1, because of the mercies of God upon our lives. Kwa sababu ya vile Mungu ametuhurumia, amefanya mambo mazuri katika maisha yetu na mengine hatukustahili. We need to be good co-workers, intentional co-workers with God. Number 2, because of the calling of God in your life. Jambo la pili ambalo linatakana likuchochee kuwa mtendakazi aliyekusudia pamoja na Mungu ni kwa sababu ya mwito wa Mungu katika maisha yako. Mungu alikuita, akakuchagua, akakutoa kule ulikuwa, akakulete kwake. Amen. Na kwa sababu ya mwito huo, praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unatakana kuwa mtendakazi aliyekusudia pamoja na Mungu. Amen. The calling of God upon your life. Hakuna mtu hapa hajaitwa. Hakuna. Hii ya pastor, kuna ile tunaita specific calling, lakini kuna kitu inaitwa general calling. Kila mtu ameitwa, na ndio uko kanisani, na ndio umeokoka kwa sababu ya wito. Na kwa sababu ya hiyo wito wa Mungu, you need to be an intentional co-worker with God. Hallelujah. John 15:16, andika. Jambo la tatu, kwa nini unahitaji kuwa co-worker aliyekusudia? Number 3, because of the grace of God upon your life. Kwa sababu ya neema ambazo Mungu ameweka juu ya maisha yako. Paulo tulisoma alisema hivi katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 9, anasema ya kwamba mimi ndiye mdogo kwa mitume na hata sikustahili kuwa mtume, maana naliudhi kanisa, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, amen, iliyo kwangu na haikuwa ya bure, nalifanya kazi kuliko wote, wala sio mimi bali ni neema. Amen. Hakuna mtu ana neema. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuokoa alikujalia neema zake ili ufanye kazi pamoja na yeye. Maana kuwa mtu mzuri na kuwa mtu anayegusa maisha ya watu hauwezi peke yako. Amen. So Bwana akakujalia neema zake ziko juu ya maisha yako. And because of that, you need to be a co-worker with God who was ambaye aliyekusudia. Praise the name of the living God. Number, andika Waefeso 4 mstari wa 7 kwa hiyo point. Ukienda nyumbani usome. Saa ingine kwa ibada tunakosa time ya kusoma kila kitu, lakini ukienda nyumbani, Paulo anasema kila mmoja wetu amepewa neema kama vile Kristo alivyotaka. Hakuna mtu hajapewa. Kuna neema fulani ndani ya maisha yetu, hakuna mtu hana. Ukiwa kwa biashara yako, kwa sababu ya ile neema ya Mungu, lazima uwe mtendakazi pamoja na Bwana. Haleluya. Number 4, because of the benefits of the Lord. Jambo lingine linataka nikusaidie kuwa mtendakazi mwema pamoja na Mungu ni faida za Bwana. Because of the benefits of the Lord. Faida ambazo Bwana ameleta kwa maisha yako. Wengine labda leo tungekuwa na magonjwa sugu, wengine labda leo hatungekuwa kibogoyo, lakini kwa sababu ya Bwana tuko na meno zetu zote. Haleluya! Kwa sababu ya Bwana magonjwa mengine hayako katika maisha yetu. Amen. Kwa sababu ya faida za Bwana kwa maisha yako, you need to be an intentional co-worker with God. Amen. Faida za Bwana. Kuna faida nyingi Bwana ameleta. Daudi anasema katika Zaburi, andika Zaburi ya 103 mstari wa 2. Anasema, e nafsi yangu msifu Bwana, wala usikasahau fadhili zake zote. Kiingereza inasema do not forget his benefits. Amen. Usisahau faida za Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ndiko nimemsimamisha hapa huyu. Simama. Huyu mzee unajua akiokoka alikuwa amekunywa pombe. Ikamharibikia tumbo. Haleluya. Haleluya. Huyu mzee akiokoka alikuwa amekunywa pombe. Alinitafuta hiyo usiku Nilikuwa nafanyanga prayer morning prayer kwa mama Kamau, nilikuwa nimekomboa kanyumba hapo ya lunch hour. Siku hiyo sikuamka kufanya morning prayer. Anakuja anakuta siko, anarudi anasikia ni agukua, akashoka. Anasikia. Benefits, angalia benefits za Bwana leo. Ako na afya, ako mzima, ako na familia yake. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeah. Faida za Bwana. Praise the name of the living God. Na kwa sababu ya hizo faida Bwana ameleta kwa maisha yako, unatakana kuwa an intentional co-worker. Amen. Mtendakazi aliyekusudia ya kwamba popote nilipo nitahakikisha mapenzi ya Bwana inafanyika. Haleluya. Bwana asifiwe. I will stand for the will of God because I am a co-worker with God. Number 5, because of the gifts and abilities bestowed in you. Jambo la tano linatakana likusaidie kuwa mtendakazi aliyekusudia ni vipawa na uwezo ambazo Mungu ameweka katika maisha yako. Kila mtu ana uwezo wake na abilities mbalimbali ambazo Bwana ametia ndani yake. Amen. Na Bwana hajaweka bure, ameweka ili uwe mtendakazi pamoja na yeye. Ukiwa mwalimu, you be a co-worker with him. Ukiwa businessman or woman, you are a co-worker with God through that skill ambayo Mungu amekupea. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu maybe tusome kuhusu mtu mmoja kwa Biblia katika Exodus 35. Exodus 35 verse 30 and 31. Exodus 35. Musa alikuwa ameitwa na Mungu lakini hakuwa na ujuzi wa mambo fulani. Lakini Mungu akamwambia kuna mtu kwa hii kanisa yako nimemweka ujuzi wa kufanya mambo atakusaidia. Haleluya. Mungu amewaleta hapa na mna ujuzi mbalimbali so that you help in the work of God. Amen. Praise the name of the living God. Tusome inasema nini kwa screen? Hai, tusome wote vizuri. Then Moses said to the Israelites, see, the Lord has chosen Bezalel, son of Hur, the son of Hur, of the tribe of Judah. Verse 31, very important. And he has filled him with the Spirit of God, with skill and abilities and knowledge in all kinds of crafts. Amen. Na huyo ndio mtu Mungu ameinua asaidie Musa kuchonga vitu vya hekalu, kuchonga, tengeneza meza za hema. Haleluya. Kutengeneza mabakuli vya shaba na chuma. Praise the name of the living God. Ujuzi na maarifa na vipawa Mungu amepeana kwa sababu ya kufanya uwe mtendakazi pamoja na yeye. Amen. Praise the name of the living God. Number 6, because of the reward it carries that is beyond this life. Because of the reward that it carries that is beyond this life. Because of the reward it carries that is beyond this life. Kwa sababu ya thawabu inayobeba ambayo ni zaidi ya maisha haya. Thawabu ya kuwa mtendakazi na Mungu sio kwa sababu tu ya siku za maisha yenye utaishi hapa duniani. It is beyond this life. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. 2 Corinthians 5:10. Tusome wote kwa screen. Hai, tusome wote tena vizuri. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive what is due him for the things done while in the body, whether good or the reward is beyond this life. Si tu kwa hii maisha. Zote tutaenda mbele za kiti cha hukumu cha Kristo, na kila mtu apokee thawabu, amen, ya kazi alizofanya kama mtendakazi pamoja na Bwana. Sio pastor peke yake. Ambie jirani, si pastor peke yake. Mwambie hata wewe utakuwa hapo. Haleluya. So lazima uangalie wewe ni mtendakazi na uwe intentional, kwa sababu unajua kuna thawabu ambaye ni beyond this life. Amen. Si tu kwa hii maisha, beyond it Tutapokea thawabu kwa sababu ya kazi zetu. Ya mwisho, kwa nini unahitaji kuwa mtendakazi aliyekusudia? Namba ya mwisho, because you will give account. Ya mwisho, because you will give account, kwa sababu utatoa hesabu. Utatoa hesabu vile unaishi na majirani, vile unafanya kwa duka yako, vile unafanya mahali umeandikwa, utatoa. Maana wewe ni mtendakazi pamoja na nani? Na Mungu. Si tu hapa kanisani wapendwa, it's wherever you are. God is looking at you. Sometimes we do some things that are not good in our business places where mahali tumeandikwa, huh? Unaiba, unaibia boss na unajitia moyo, mtu anakulanga mahali anafanyia, wewe jitie moyo. Haleluya. Saa ingine unauzia watu vitu mbaya na unasema hajajua, lakini you will give account. You will give account. Praise the name of the living God. Unajua tukiokoka, wokovu is a serious business. Hallelujah. Wokovu is a serious business. Na ndio maana nasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? It is a serious, it touches every corner of our lives. Hakuna area haigusi. Every corner of your life. Every corner. Hata huko mahali pata kujali, bado unafuata. Because you are a co-worker with God. Kuna ndugu mwingine alienda akaleta vitu, anaenda huko nje analeta vitu. Anauza bei kali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza fikiri unafanya, lakini unajua Biblia inasema ya kwamba hutakani kuuza zaidi. Kuna kiwango hutakani kupita kama mtu wa Mungu. Amen. Unapofanya hata biashara. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sometimes sisi tunaona tu, unaona huyu mtu hajielewi, unamgonga. Na unabaki ukifurahi ukisema leo nimeangukia. Kumbe umeangukiwa. Unafikiri umeangukia lakini umefanya nini? Siku ya masiku utatoa nini? Hesabu. Maana Mungu anajua haki na anajua ukweli. Jana niliambia, tulisoma neno katika kitabu cha Jeremiah. Hebu tufungue hapo Jeremiah chapter 3. Jeremiah chapter 3. Chapter 9, not 3. Chapter 9 verse 13, verse 24. Verse 24. Jeremiah. Ninamalizia hapo. You will give account. You will give? You will give what? That's why you need to be mtendakazi aliyekusudia. Mambo inayofanya ujue mimi siku moja nitatoa nini? Hesabu. Jeremiah 9:24. Naweza weka kwa Kiswahili, sijui kama hiyo Kiswahili yetu ni nzuri. Ama ni ile ile. Tusome wote. Okay, kuanzia hapo juu kuna kitu inasema. Hebu 23, weka 23. Tuanze hapo. Tusome. Tusome wote. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Verse 24, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. So lazima uwe ufanye haki popote unafanya mambo. Haleluya. Lazima utoe hukumu mzuri. Lazima utende mema, maana hayo ndio mambo yanampendeza Bwana. Praise the name of the living God. Na wewe ni mtendakazi pamoja na nani? Na Mungu. Maybe tusome hii ya mwisho.
Warumi 14:12. You are a co-worker together with God. Amen. Popote tulipo sisi ni watendakazi. Tukija kanisani we are co-workers with God. Each one of us. Na tunahitaji kuhakikisha tunasukuma mapenzi ya Mungu yaendelee kufanyika. Hallelujah. Praise the name of the living God. Romans, nimesema Romans 14:12. Romans 14:12. Tusome hapo. Ai, tusome wote. So then, each of us will give an account of himself. Pastor hatakutolea hesabu. Yeye atatoa yake na utoe yake. Apatie kwa. Each of us. Nimetumia jina each of, atatoa hesabu. That's why popote ulipokumbuka wewe ni mtendakazi and be intentional. Fanya mambo mazuri, fanya mambo inayofaa because you are a co-worker with God. Usifanyie watu mambo na useme hakuna mtu anaelewa. God will, we will give account to him. Praise the name of the living God. Hapa kanisani tunapofanya mambo, we will give account. Ukiwa wewe ni mtu wa fitina, pastor anasema tunafanya hii, tunafanya, unaleta fitina, we will give account. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Each of us will give account. So lazima tujielewe sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Si usimame na umwambie Mungu nisaidie, niwe mtendakazi anayefaa, mtendakazi anayestahili mbele zako katika jina la Yesu. Inua sauti yako mwambie Bwana nirehemu mahali nimekosa, mahali nimepungukiwa katika hali ya kuwa mtendakazi pamoja na wewe Bwana, nisamehe, nirehemu na unisaidie. Jiombee tu kwa dakika moja, maana wewe ni mtendakazi. Unapolea familia yako wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana. Unapokuwa kwa kazi yako wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana. Na wakati mwingine tunakosea, wakati mwingine tunafanya mambo ya kibinafsi, tunasahau sisi ni watendakazi pamoja na Bwana. Ambia Bwana nisaidie, ambia Bwana nirehemu, ambia Bwana kuanzia leo naomba uwezo wa kufanya kazi vizuri pamoja na wewe popote nilipo katika jina la Yesu. Naomba rehema na neema yako Bwana, kwa sababu mimi ni mtendakazi pamoja na wewe katika familia yangu, mimi ni mtendakazi na wewe katika kanisa hili, mimi ni mtendakazi pamoja na wewe katika kijiji ninachoishi, mimi ni mtendakazi pamoja na wewe. Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, nifanye kazi njema pamoja na wewe, nifanye kazi ambazo zinasababisha utukufu wako na sifa zako zikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali Bwana tumepungukiwa, mahali tumefanya kazi yako ishutumiwe na jina lako litukanwe, Bwana uturehemu na utusamehe na utusaidie my God, ili tuwe watenda kazi wema popote tulipo Jehova, tuwe watu wanaogusa watu na kuwasababisha wakujue na wakutumainie wewe katika maisha yao katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa neno lako Bwana, asante maana umetukumbusha sisi ni watenda kazi pamoja na wewe. Inua tu mikono yako nikuombee katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ulitia neno hili moyoni mwangu nikumbushe watakatifu ya kwamba kila mmoja wetu ni mtendakazi pamoja na wewe, tukiwa kwa familia, tukiwa kwa kijiji, tukiwa mahali tunafanya kazi, mahali pale lazima tuhakikishe mapenzi yako yanaendelea na yanafanyika katika jina la Yesu. Lakini wakati mwingi tumefanya Bwana, jina lako likatukanwa, jina lako likapata aibu. Bwana utusamehe katika jina la Yesu, na kuanzia leo tuwezeshe na utusaidie ya kwamba tuwe watendakazi waliokusudia popote tulipo katika jina la Yesu. Tutumie Bwana neema, tukutumie huruma ulizotuhurumia, hata vipawa na uwezo ulioweka ndani yetu kufanya kazi pamoja na wewe, na ili jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatendeke Bwana. Hata kama kanisa utusaidie kuendelea kuwa watendakazi pamoja na wewe, hata katika shughuli za kufungua mabranch na kuwafikia watu wengine Bwana, tusaidie my God, tukafanye kwa neema yako na kwa uwezo wote unaotukirimia katika jina la Yesu. Naombea wazee wa mama na vijana hawa, uwasaidie wakuwe watendakazi waliokusudia popote.
Jirani